Tulikuwa tunahesabu masiku yakawa mawiki, miezi, wiki, hatimaye siku, sasa ni masaa yamehesabika. Bana, mnakwenda kwenye Simba Day, tuambie wewe binafsi mnakwenda kwenye Simba Day ya namna gani?
Mimi kwanza napenda kusema tunakwenda katika Simba Day moja ambayo ya kipekee sana, ambayo haijawahi kutokea. Na nikisema haijawahi kutokea kwa sababu inajionyesha, kwa sababu ona mfano kwamba siku mbili kabla ya mechi watu washamalizana na tiketi. Yaani kwamba ni sold out, full house, yani uwanja umesha.
Umeshajaa.
Yani kwanza inakuonyesha kwa kiasi gani kwamba wana Simba wana shauku ya kuiona timu yao mpya, kwa sababu kwamba ni timu ambayo ukiitazama imekuja katika taswira ya kuvutia, katika sura ambayo kila mwanamichezo, kila mpenda mpira anaiona kwamba hii ni Simba ya ushindi, hii ni Simba ya maajabu, hii ni Simba ya kurudisha heshima. Kwa nini nasema hivyo? Kwa nini naongea kabla sijaona kikosi changu kwamba kikosi mimi sisubiri kicheze, kwa sababu wachezaji waliosajiliwa sio wachezaji ambao labda wanatoka from nowhere, labda sijui hatuwajui au vipi. Ni wachezaji ambao tumewaona, tumeona uwezo wao, na kila mmoja alikuwa anatamani kwamba player yule ingewezekana viongozi wangemchukua kuchezea Simba, na kitu ambacho viongozi wetu wamefanya, wamewaleta maplayer wazuri, na ndio maana unaona leo kila mwana Simba kabla ya kuona mchezaji wake ana shauku. Lakini mbali na hapo kwamba ni heshima mojawapo ambayo imeletwa na mdhamini wetu wa jezi. Da, mimi napenda kumpa heshima sana huyu mwamba wa kuitwa Jayrutty.
Jeruti.
Huyu jamaa sijui alikuwa wapi rafiki yangu.
Watia kitu cha Diadora.
Da, oh, haijawahi kutokea mwanangu, na ndio maana umeona kitendo cha Jayrutty kutangaza kutambulisha uzi wa Simba umekwenda kuwatia watu hasara. Yaani kuna watu wamepata shoti.
Kuwatia watu hasara?
Watu wamepata shoti babu, nisikilize mimi.
Ndio tuambie sasa.
Watu wamepata hasara kubwa sana.
Mbona sikitika?
Naonea huruma kwa sababu waliopata hasara kubwa sometime mpaka wafanya biashara wadogo wadogo. Kwa sababu mwanzoni ile kabla Simba hajatambulisha uzi wake zilikuwa zinaenda mdogo mdogo, kama unajua kuna wana jezi zao tatu. Wana jezi moja ile kama ya kwendea kanisani yenye msalaba, wana nyingine ile pale kama ya kukimbizia mwenge nyeusi ile ina mwenge pembeni, yani jezi ipo dukani lakini kama ina miaka mitatu vile. Kuna moja ndio ile pale ya mipasho ipo kama kanga, si unajua? Mimi nasema
timu gani kwanza hiyo Habibu?
Yani kuna timu ina jezi tatu, moja ya kwendea kanisani na alama ya kiparokia hapa ya msalaba, kuna nyingine ina alama ya mwenge hapa, ile wanavaga wale mbio za mwenge wale. Alafu kuna ya tatu ndio ile pale yenye mipasho ipo kama kanga. Mimi nikiongea hivyo yani hiyo ni kodi ambayo iko wazi. Wewe hujaelewa bado mwanangu?
Sijaelewa, ndo nataka unieleweshe.
Wasiwaachie wasikilizaji. Utaweka some comment. Utaenda kusoma Kasome comment kwamba wana jezi moja ya kwendea kanisani, wana nyingine ya kukimbizia mwenge, afu wana moja hiyo.
Tuambie ni timu gani hiyo sasa?
Hiyo mimi nasema ile pale ya kike kwa sababu haiwezi kwa ya kiume, yeye nguo ya kiume inakuja na mipasho.
Wanasema wamezindua mtoko je.
Si maana kaeka ndala au sio? Yaani mtoko maana yake mguu wa kutoka ndo akaeka ndala pale pembeni au sio?
Sasa mimi naye hatujui.
Turudi
Wanasema alama mlikimbia tarehe 8.
Mimi nasema vipi? Ninavyojua kwamba wana hasira kuhusiana na jezi zao kuwa mbovu. Alafu wana hasira nyingine kuona uzi wa mnyama ni mkali. Kwanza ukashangaa interview yangu nzuri kaenda kuwa mbaya kwa sababu twende kwenye Simba Day mwanangu.
Inaonekana Simba Day umefanyia sana mpaka unafanya mavitu sasa hivi.
Mimi kwanza hapa sasa hizi nataka nitengeneze muonekano kwamba niko ndani ya J Smart kama mnavyoniona, lakini pia baada ya interview hii nakwenda kushevu nywele zangu. Yaani kesho tarajia kabisa kuniona mwanangu katika muonekano kama vile nimeshuka na ndege yani.
Bana J Smart International.
Baba Shop ni saluni moja la yani kama vile limeshushwa, yani
Wataalamu kabisa.
Kisha hapa nina vinyozi wa international babu. Hapa kuna wa Nigeria, kuna Wakongomani, kuna watu hapa wanakunyoa mpaka kama wewe hujui Kiingereza mpaka unaondoka uongei na kinyozi.
Huyo Jadu atapata hiyo.
Jadu mwanangu sasa anaongea lugha nyingi. Huyo nitampa Mkongomani au Mnigeria mnyoe.
Isike.
Isike. Amna. Poa hapa mbona mpaka wandengereko hapo. Tampa Waswahili wataelewana vizuri mwanangu. Lakini mimi nipenda kusema kitu kimoja kwamba hii Simba Day unavyoiona kwamba imekuja yani ina mwitiko mkubwa sana. Hii jua ni dalili nzuri sana katika Simba yetu ya msimu huu. Na ndio maana mimi nakwambia kwamba kitendo cha tiketi kuisha before, ujue kuna watu wengine wapo katika mabasi wanakuja kwenye Simba Day, walijua kama labda miaka mingine unapata tiketi hadi siku ya mechi. Mtu yupo kwenye basi anaambia bwana tiketi zimesha kuisha. Yani ni kitu ambacho cha kustaajabisha, lakini ni kitu ambacho cha kufurahisha kuona jinsi gani wana Simba wanaipenda timu yao, kwa sababu huu unaoonyeshwa huu ndo uhalisia Kwamba sisi ni wanamichezo. Hata ile tuzo ambayo ilikujaga kwamba hawa ni mashabiki bora haikununuliwa wala haikupigiwa kura yani. Wao wenyewe viongozi wa ngazi ya juu kabisa ya soka waliangalia kuona kwamba wewe jiulize, hii ni Simba ambayo imetoka kufungwa game na Yanga back to back. Haijachukua kikombe chochote. Lakini unaambiwa leo tiketi zimeisha, jezi nyekundu iko adimu mtaani. Yaani watu hawaelewi.
Mimi nataka uniambie hapo hapo tusimame hapo hapo. Hii spirit nyinyi mnaipata wapi? Kwa sababu mna miaka 4 ndani hamjafanya vizuri, hamjachukua ubingwa. Hii spirit ya nyinyi yani kila mwaka mnajaza uwanja.
Yes.
Hii nyinyi mashabiki wa Simba mnaipata wapi?
Ndo sisi yani ujue kabisa kuna utofauti mkubwa sana kati ya mashabiki wa Simba na mashabiki wa timu zingine. Na ndio maana sometimes unakuta sisi si washamba ujue. Sisi ni wana michezo.
Kwani kuna timu za ina mashabiki wa shamba?
Wengi sana washamba.
Kama
Ndio maana kwamba nikiwataja nitakuharibia interview, wenyewe wanajijua wazee wa ndala au kanda mbili. Mimi nakwambia ukweli, lakini sisi hatuna kombe na tushafungwa mechi kibao. Lakini tumeflash yote, tumenunua tiketi, tumegombea jezi katika mauzo ya jezi ambayo tumefunika ambayo haijawahi kutokea. Pisi milioni 1 alizotoa Jairuti kwenye warehouse yake, hana hata bando moja la jezi. Jezi zote zipo kwenye miili ya watu. Sasa wewe uogopi, afu hatuna kombe, hatuna ushindi. Sasa tungeshinda.
bana kuona una jezi nyingine hapa.
Oh, mimi kila jezi moja hapa nimenunua pisi tatu tatu.
Kila jezi moja.
Blue tatu, white tatu, red tatu, lakini pia kuna kitu kimoja nimekifanya kwamba nimewasogezea huduma baadhi ya wateja wetu wanaokuja kunyoa J Smart.
Mbona kama mnafanya kufuru hivi?
Pia bando la jezi pale lipo, wakija kunyoa wanakutana na jezi za Simba wanapata kwa urahisi kabisa.
Kwa akija hapa ananyoa, akitaka kununua jezi ya Simba ananunua kabisa.
Anaipata ni jezi zote, kala zote, size zote unazipata bila shida ndani ya J Smart Barber Shop Tandika Davis Corner.
Tumeona bwana wachezaji wakiwa wanapiga tizi leo kuelekea siku ya kesho.
Naam, naam.
Wewe pia binafsi yako unatamani sana kuona nini kwa hasa kwa wachezaji wako?
Kwanza mimi nimefurahi kitendo cha timu ilipotoka zake Egypt. Hata nyinyi wenyewe ndio kwanza mmewaona leo. Hata kwenye magazeti hamjawaona. Wewe timu ilikuwa inafanya mazoezi kwenye andaki, wewe uogopi hapo? Yaani nyinyi waandishi wa habari na uelewa wenu wote, lakini mmeshindwa kujua kwamba timu ya Simba muda wote tangu irudi Egypt ilikuwa ikifanya mazoezi wapi. Hamjawahi kuona, na ndio kwanza mmeona leo mazoezini siku moja kabla ya tukio. Kwa hiyo ni swala ambalo kwanza viongozi wa Simba ni wamejifanya ki international kabisa, ni tofauti na watu wengine. Si unajua kwamba hii ni ishara kwamba tuna kikosi ambacho sio cha mazoea, yani tuna kikosi cha gharama na kikosi cha hali ya juu kabisa ambacho kinakuja kurudisha heshima. Na ndio maana sisi huaga hata viongozi wangu nawapenda, yani hawaongei maneno ya kwenye kanga. Kuna maneno nimeyasikia jana, yale ni maneno ya kwenye kanga. Jana juzi kwenye mkutano wao ule wa wajumbe wale. Ukija vibaya kama mkutano wa CCM vile, kumbe wajumbe wa Yanga. Wewe jiulize, wanasema eti wao Afrika ndo klabu yenye thamani.
Bilioni 100.
Yaani thamani ambayo hata Mamelodi Sundowns hana, thamani ambayo hata Al Ahly hana, au sio? Yaani hiyo bilioni 100, wewe nikuulize mwandishi, wala wametumia kalkuleta gani yani kuipata ile? Au yale majengo, labda uniambie kitu kimoja. Labda yale majengo na zile biashara za GSM zote ziwe mali ya Yanga, hapo kidogo tutaelewana.
Sasa wao si wanasema wamelipa wataalam kabisa kufanya hiyo calculation.
Mtaalamu anaweza kuwa Ally Kamwe au Alwatani Abdulaziz, niamini mimi. Kwa takwimu hizo zilizokuja bilioni 100, usishangae wapiga tathmini atakuwa kama sio Alwatani Abdulaziz na jopo lake la kina Godi Yanga na kina Fumao, huyo atakuwa Ally Kamwe. Hakuna msomi anaweza kutoa takwimu kama zile. Lile gorofa lao pale kwenye bonde la mto Jangwani pale, lile ukilipiga mnada kwa haraka haraka milioni 300 unapata lile. Wewe unatia hata milioni 300. Sio bilioni, milioni wewe unaweka pale. Kwanza lile linastiriwa kwa sababu la Yanga tu jue. Lile likiwa la mtu binafsi, lile lipo kwenye bonde linavunjwa muda wowote. Sasa unapata hiyo thamani unaipata wapi?
Na uwanja wao wanajenga pale pale uje.
Na ndio maana kwambia vipi serikali na waheshimu tu. Yaani kujenga uwanja katika maji, hiyo itakuwa uwanja wa kwanza duniani ujue. Ni uwanja ambao umejengwa kwenye bwawa au kuna mwingine duniani upo? Vipo vingine
Walijenga South Africa ile 2010.
kwenye maji kabisa. Basi wanangu kama wanakujenga uwanja kwenye bwawa watakuwa wametisha.
Kwani pale bwawani?
Pale bwawani wewe unaje mvua ikinyesha pale, hata wenyewe hata kahawa wanashindwa kunywa pale.
Wanajaza vifusi sasa hivi.
Ndio hivyo nasema, yani unakuja uwanja wa kimataifa, wewe uwanja kwenye maji wewe uogopi rafiki yangu. Lakini tu wampate mkandarasi mzuri. Sio siku pale full house mara mafuriko. Tatizo hilo. Mimi nikwambia tena bwana, mimi mada yangu kubwa ipo katika Simba Day yetu. Niwaambie wana Simba wenzangu, jamani, mwaka huu viongozi wetu wamesajili kikosi. Tena kikosi sio kikosi cha masiala, mimi nawaambia kweli ujue kwamba kuna wachezaji wamekuja Simba hata si wenyewe viongozi jua wametusurprise.
Neo Maema.
Neo Maema, oya we, mtu anavaa usinga bafana bafana mwanangu.
Ukimwona mchezaji kutoka South Africa akaja kucheza Yanga, basi hiyo timu yake imeshuka daraja.
Rushine De Reuck.
Nakwambiaje? Tofauti na sisi Simba hapa Tanzania. Ukimwona South Africa yote kaja kucheza Yanga, basi hiyo timu yake imeshuka daraja.
Bigi, wewe ni mchezaji gani ambaye unatamani kumuona kwenye kikosi cha Simba Sports mpaka sasa hivi?
Na hapo hapo kabla hujajibu hilo, ni kwamba wanasema nyinyi wenyewe mmechukua mchezaji ambaye ameachwa.
Nani?
Neo Maema thank you.
Maema.
Kapewa thank you. Kwani
Rushine De Reuck ni kwamba anasema ameenda huko akashindwa.
Yani hao maneno ndio maana nakwambia yanaongelewa upande wa pili.
Lakini tuliona thank you mbali na kuwa inazungumzwa pembeni.
Kwani thank you kwa mfano Aziz Ki alivyoenda Wydad aliambiwaje? Kwa heri au aliambiwa vipi?
Ile biashara ilifanyika.
Biashara ilifanyika.
Aliuzwa akiwa bado anacheza.
Lakini klabu ilitoa taarifa gani?
Thank you.
Na wao Mamelodi wametoa taarifa gani?
Thank you.
Walimwacha.
Makubaliano ya Simba na Maema au ya Simba na Mamelodi kuja Simba, nani anayafahamu?
Neo Maema mwenyewe.
Ndio hao maneno ya kwenye kanga, au ukiwasikiza wanakupoteza ujue. Biashara amefanya Mamelodi na Simba. Kama kwa mkopo, kama tumenunua, nyinyi mnajua. Aya, Rushine De Reuck kama amekuja kwa mkopo, kaomba kuondoka, tumemnunua, nyinyi mnajua. Unaambiwa kaja kwa mkopo, kisa amepewa thank you. Kwani kupewa thank you ndio kitu gani? Wachezaji wangapi akina tumemtoa juzi mchezaji wetu Leonel Ateba Mbida ameondoka, klabu haijampa thank you. Lakini simefanya biashara. Kwa hiyo kuna muda mwingine vitu vingine vya kwenye kanga, mimi nakwambia ukweli, lakini nikwambie kuna swali Jadu aliniuliza hapa, unasema
Kwamba binafsi, sorry.
Mimi ndo niliuliza binafsi, wewe unatamani kumuona mchezaji gani ambaye unatamani kumuona siku ya kesho kwenye Simba Day?
Kwanza mimi nikasema nina shauku ya kuwaona maplayer wangu wapya wote ambao wamesajiliwa. Kuna mmoja pale ujue ni Muegypt, amezaliwa familia ya Mohamed Salah. Akazamia katika Afrika Mashariki, akaibukia Kenya. Wewe tangu lini ulimwona Mjaluo Mwarabu?
Mohamed Bajaber.
Hebu mnamtaje tena?
Mohamed Bajaber.
Hao wenyewe wa Kenya wanamuogopa yule, sio mtu wao. Yule ni Muegypt. Sema tu ametafuta njia ya kupenya penya ili aje kuonyesha uwezo wake ndo akaibukia Kenya. Lakini nikwambie ni ukweli, yule Mo Salah mtupu yani. Ndio maana Wakenya walitutukana sana, kwa nini aliondoka kabla ya Chani. Wanaamini kupitia yeye wangechukua hadi kombe.
Vile Mohamed Bajaber.
Kombe lingebaki Kenya. Lakini baada ya yeye kwenda kwenye kambi ya Simba kule Egypt, wa Kenya walimaindi kweli kweli na walitukana sana Simba. Kwanza nina shauku ya kumuona. Lakini pia nina shauku ya kumuona beki langu bora kutoka South Africa. Diogo Jota msiba wake, mtu wa kwanza uliomliza ni mwanangu mimi Rushine De Reuck kutoka South Africa. Mwanae yule.
Na amecheza naye.
Nina shauku ya kumuona kesho. Lakini pia nilikuwa sijamuona vizuri yule pale Neo Maema kwenye Chani na South Africa. Mtu ana vitu. Mimi na mwanangu mmoja yuko South Africa anaitwa Bobo Striker. Anakwambia huyo Neo Maema wanayomsema Simba kaja, huyo mtu kweli. Kwa mimi nina shauku ya kuona wachezaji wangu wapya wote. Wewe lile pale Gomez limecheza klabu bingwa ya dunia. Selemani Mwalimu, nani hapa alikuwa na ndoto? Watu walijua labda yule pale Mwalimu akitoka Wydad anakwenda Man City au AC Milan au Barcelona, ndio watu walikuwa wanakijua hiko. Lakini wanaambiwa Selemani Mwalimu Simba ameenda kubisha, wamemrudisha Bongo. Unajua Mo kati ya shilingi ngapi pale?
Tuambie.
Mimi mwenyewe nina shauku ya kumuona kwa sababu sielewi shilingi ngapi.